Kote nimetafuta, kote kote nimezunguka, kote kote hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna Mungu kama Yawe, hakuna na hata kuwepo. Nimetembea kote kote, nimetafuta kote kote, nimezunguka kote kote, hakuna na hata kuwepo. Jehovah has the final say. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah is the King of Kings. Jehovah is the great I am. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say. Jehovah turns my life around. He makes a way where there seems no way. Jehovah has the final say.
Ukiwa na uhakika kabisa ya kwamba ni yeye peke yake anayeweza kufanya maisha yako yakageuka jinsi ambavyo.
Aliye kama wewe.
Kumaanisha ya kwamba hakuna kama yeye.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama Mungu wetu we.
Aliye kama,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama Yahweh.
hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Kulinganishwa na wewe Mungu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Hakuna Mungu mwingine
Aliye kama,
wangu we.
hakuna Mungu
Mwingine
aliye kama
hakuna Mungu mwingine
aliye kama
wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe.
Baba, kwa jina kuu la Yesu Kristo nakushukuru, asante asubuhi ya leo kwa wema wako na kwa ukuu wako. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani. Asante kwa majira mapya Bwana, asante kwa matendo makuu. Kile ulisema kitatimia 100%. Ulisema urejesho Bwana, majira ni haya. Na kushukuru na kuabudu na kuheshimu, kwa maana mwaminifu kufuatilia neno lako utalitimiza. Na kushukuru kwa majira ya kuinuliwa kwa ajabu. Na kushukuru kwa usiku wa leo Bwana. Hata asante kwa roho ya maombi na maombezi, tukiomba kupitia jina lako. Na kushukuru kwa yale makuu utatenda. Asante kwa milango mikuu itafunguka usiku wa leo. Asante Mwokozi kwa yote. Nakupa sifa na kila mmoja ambao umetia nguvu kwa ajili ya kuomba Bwana. Hata tukiendelea ukatuzidishie zaidi na jina lako likatukuke milele. Hakuna mmoja atatoka mahali hapa amevunjika moyo. Pasiwe mmoja atatoka hii nyumba Bwana akiwa na moyo mzito. Pasiwe mmoja ambaye atatoka hapa Bwana bila kupatana na kukutana naye Bwana. Naomba hakuna mmoja atatoka hapa kujuta, bali kila mmoja atafurahia kuwa umempa nafasi kwa nyumba yako. Pokea baraka zako. Shukuru na kuinua na kuhimidi. Umwaminifu, wezesha kila mmoja aliye mdhaifu na muombea nguvu mpya zitokazo kwako, na jina lako likatukuke. Asante kwa majira na kupenda na kuheshimu na kuabudu. Sifa zote ni zako. Mwaminifu wewe ni mkuu. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Amen. Asante kwa Bwana wabariki. Wapigie kwa makofi mazuri. Ni wa kimataifa wa pale. Amen. Na wewe pia, wewe ni shujaa, wewe ni askari, wewe ni mwanajeshi wa Bwana na unaenda mbali, huwezi ukazuilika. Pigia Bwana makofi kwa sababu ya askari. Amen. Amen. Naomba kama tunaweza simama sisi wote, kama tunaweza simama sisi wote kuheshimu neema iliyo juu ya wazazi wetu, Papa Wilfred na Mama Rita. Let us put our hands together. Amen. Na ningependa kushukuru Bwana kwa sababu yako. Ukiwa umesimama hivyo, nataka nikuheshimu ukiwa umesimama. Nisaidie kuheshimu hiyo jirani yako. Nisaidie jirani yako. Amen. Amen. Asante. Mwambie basi anakupenda sana
Sasa nakupenda sana.
na amekusalimia.
Na amekusalimia.
Hiyo ndio rahisi na sababu ya wakati, lakini naomba sasa umsaidie, sababu nampenda, sitaki akae nyuma, nataka akae mbele. Kama kuna kiti kiko mbele yake muonyeshe, hizi viti zote kutoka hapa mbele, sijasema uketi, nimesema muonyeshe. Akifika akiketi, tutakuwa tunaendelea, lakini nitakuwa nasoma neno. Hata nikihubiri umesimama nitafurahia sana, sababu itakuwa ni baraka, lakini sitaki usimame. Ukifika mahali pasawa wewe keti, lakini kama uko nyuma furahia sana. Usiketi ukiwa nyuma kama kuna viti mbele, naomba. Sitaki nikusimamishe tena. Nataka hizi viti kujaa, nikwambie hizi za black. Hizi za black. Asante.
Kama kuna kiti mbele yako, kalia hicho kiti ambaye anakikalia isipokuwa wewe. Wajua hii nyumba ni yetu. Amen. Hii nyumba ni yetu. So tusikae kama tunaogopa. Amen. Sawa, tunaweza keti. Ni asante Pastor kwa neno. Tumebarikiwa wapendwa. Tumebarikiwa sana. Na nashukuru Bwana ni baraka. When you know that reality, nafikiri that is the best you can have. Amen. That's the best. Watu wanaanza mbali. Na acha niseme hata wale ambao wanaonekana kama bado wamekuwa nyuma, haya majira watakuwa wa kwanza. The season has come for the lifting. Amen. Glory to God. Matthew chapter 21. Matthew chapter 21 verse 1. Inatuonyesha. Tusome sisi wote.
Now when he drew near Jerusalem and came to Bethany at the Mount Olives, then Jesus said to his disciples, saying to them,
Go into the
Hapo ni sisi wote. One to go. Said to them, go into the village you, and immediately you will find a donkey tied.
opposite And if anyone says anything to you, you shall say, the Lord has needed. All this was done that it might be fulfilled which was spoken by the prophet, saying, Tell the daughter of Zion, behold the King lowly and sitting on a donkey, a colt, the foal of a donkey.
Verse 7.
They brought the donkey and the colt, laid the clothes on them, and set him on them.
Next, tuendelee.
And a very great multitude spread their clothes on the road. Others cut down branches from trees and spread them on the road.
Hapo nyuma tunasoma. And when he came to Jerusalem, all the city was moved, saying, unaona hiyo ni swali, huyu ni nani? The whole city ikaanza kuulizana huyu ni nani? Ehe.
So the multitude said, This is Jesus, the prophet from Nazareth of Galilee.
Makutano wakajibu wakasema huyu ni nani? Ehe, ambaye ni hapo nyuma tupate. Acha tupate mambo ya muhimu. Wakasema this is Jesus, wakamwelezea kabisa. Ehe, next verse.
Then Jesus went into the temple of God and drove out all those who bought and sold in the temple, and overturned the tables of the money.
And he said to them,
It is written,
my house shall be called a house of prayer,
but you have made it a den of thieves. And the lame came to him, the temple, and he healed them. But when the chief priests and the scribes saw wonderful things that he did, and the children crying out in the temple and saying, Hosanna to the Son of David, they were indignant.
Bwana abariki kusoma kwa neno lake. Ningependa tumie maandiko, sitaki nihubiri sana sababu ni usiku wa kuomba na kuomba we mention prayers, lakini nataka tuangalie Mungu atanisaidia. Tuangalie mambo kadhaa pale. Nataka niongelee kuhusu the house of God ama nyumba ya Bwana. Maandiko inasema hivi cha verse 1 kwamba Yesu, verse 1 nasema sasa, ama inasema Yesu alipokaribia Yerusalemu, alikuja mahali panaitwa Bethsaida, mlima wa Olive. Na Yesu akatuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni kijiji kitakachowakabili, na akawaambia mtapata mwanapunda ambaye amefungwa. Nasema kizuri, nasemaje? Opposite immediately you will find a donkey tied. Punda ambaye amefungwa, na pia ako na mwanapunda. Yaani hapa kuna wawili. Kuna punda amefungwa na amefungwa na familia yake ama mtoto wake. Amefungwa na kuna mwanapunda ama mtoto wake. Na akawaambia wafungue, loose them. Kwa hivyo wote wamefungwa, loose them, bring them to me. Na maandiko inasema mtu akiuliza kwa nini unawafungua, akawaambia sema kwamba, next verse, twende pamoja. Anasema you shall say the Lord needs them. Bwana anawahitaji. Immediately he will send them. Na akimaliza atawatuma. Na maandiko ikasema walipoenda kijiji kilichokuwa kinawakabili, wakapata mwanapunda amefungwa na mtoto wake. Na yule punda wakamfungua, watu wakauliza. Kwa hivyo kabla jambo halijafanyika, Bwana wanaona na analisema na anapeana jibu. Sema amen.
Amen.
Kabla chochote hakijafanyika ulimwenguni, Mungu anajua. Hakuna kitu inakuja kama surprise. Ndio nikakwambia wale ambao tulikuwa focus hapa, nafikiri itakuwa hapo. Taanza hapo next
Sunday.
Wednesday.
Wednesday. Asante. Niliona kaseti moja kalikuwa kameandikwa hiyo miaka. Huyu mtu alikuwa anatabiri miaka. He was a diviner. Akiwa anatabiri akisema kama mwaka wa 2020 kutatokea ugonjwa. Alikuwa ametabiri kuhusu corona. Kutatokea ugonjwa na ambao utafanya hivi na kisha itakaa kana kwamba mambo yameharibika. Exactly vile ilitokea. Na akasema kisha watu itaisha na watu watasahau haraka. And diviner was able to foresee many years before itendeke, na akasema. Anyway, hiyo itakuwa na kuelezea kwa nini nimeisema hivi. Lakini my point was, kabla jambo lolote alijafanyika, huwa Mungu analijua ama linaonekana. Wale ambao wako ulimwengu wa roho wanafaa walione. Mimi na shaka weza ona kanisa imelala and divine is able to foresee something must be very wrong. Anyway, hata tuangalie hapa. Nilikuwa naeleza hivi kwamba sababu mambo yote mengi hufanyika, hata zile biblical sequence events ziko vile mambo yatafanyika mpaka mwisho wake, hata mpaka the rapture and beyond. Sasa acha turudi, hiyo ni ya Wednesday. Yesu anasema mtu yeyote akiuliza mwambie, alijua kuna watu watauliza, mwambie Bwana anamuhitaji. Verse 4 nasema wakaenda, na akasema hii ilitendeka hii ili itimie unabii. Unaona, kulikuwa na prophetic word ambayo ilikuwa itimie, ile ambayo ilikuwa imesemwa. Ehe, acha hiyo iruke tu for the interest of time. Wakasema wakamleta yule punda na mwanapunda wake, na watu wakawekelea manguo pale, na wakati anatembea watu wakawa wanawekelea manguo na matawi, na wakiimba na sifa za shukrani, wakiimba Hosana, Hosana in the most Hosana. Next verse. Hosanna, Hosanna to the Son of David. Blessed is who comes in the name of the Lord. Wakati watu wanaimba, the multitude, umati unaimba, ambao wanaimba na kuwekelea manguo na matawi. Maandiko yanasema the multitude went before and those who followed cried out saying, wakiimba makutano na wale ambao walifuata, Hosana, Hosana, ehe, abarikiwe yule ajaye kwa jina la Bwana. Hosana Hosanna to the highest. Wakati wanaimba hivyo, watu wengine wakaulizana. Next verse. Walipofika Yerusalemu, maandiko yanasema mji wote, Kiswahili nasema was moved, ama ulitingizwa, ama mji wote, kwa Kiswahili mji wote ukataharuki, ukaingiwa na taharuki. Watu wakasema ni nani huyu? Kwa sababu ile jambo inatendwa ni mfalme. Ilikuwa imetabiriwa amekuja kama mfalme, na ile jambo ambalo lilifanyika si jambo la kawaida. Kwa hivyo mji wote ukaingiwa na taharuki. Who is this? Sikia mpendwa, kila mara Mungu akianza kukuinua kuna mambo yanapatwa na taharuki. Kila wakati Mungu akitaka kupeleka level nyingine, kuna watu wanaingiwangwa na taharuki. Kila wakati mambo yako yakianza kubadilika, nikwambie, wakati Mungu ataanza kuinua levels, utaona vita zingine huko unajua kama ziko. Utaanza kuonewa wivu hata na yule mtu ambaye amekuwa jirani yako miaka yote. Sasa nikwambie jambo, kuna vita zingine mimi sipiganangi, sababu Mungu huzipigana mwenyewe. Na moja ni mozo kama ni ya wapendwa ama kama ni ya mtu ambaye nimekuwa karibu na yeye, huwa sijui. But the way God fights us huwa haijuli. Ona mimi mpendwa, hata I don't know how to fight. But no, hakuna mwenye anasimama nikiachana naye tu, yani huwa ni kama tu yeye ndiye amejipiga. Kuna mnyama mmoja huwa anapenda kulick sana, kulick, si unajua kulick, kuramba. Sasa vile wanawekewa kwa barafu, anawekewa kwa kisu kwa hiyo barafu. Na ataenda arambe hiyo barafu, anajikata ulimi na akisikia harufu ya damu na damu yake inakuwa anapenda sasa hiyo ata accelerate. Kumbe vile anaramba hiyo damu ndivyo anajikatakata. That is what happens when mpendwa amejiweka nafasi ya opposition na anaanza kuwataka watumishi wa Mungu. Anyway, acha turudi hapo. Nilikuwa nasema wakati Mungu ameanza kukuinua kuna maadui watainuka. Na ni vizuri nimekutayarisha hivyo sababu majira yako ya kuinuliwa yamefika. Sema amen.
Amen.
Nakumbuka wakati nilinunua hii bike ile mahali nilikuwa nakaa, wale majirani wangu waliingiwa na taharuki. Na ni bike tu, kitu rahisi, si gari. Taharuki. Wengine wakaanza kutafuta namna yaibiwe ikiwa mpya, sikushtuka. Hata wengine wakaniambia. Na kweli wakapanga. Lakini haikufaulu. At one point wengine waliingia hata kwa nyumba yangu, akachukua simu, haikupita kwa geti. Lakini acha nikwambie, wale walihusika wengine walikufa in months. Sikuombea mtu, sikufanya lolote. Lakini angalia point hapa iko nini? Kwamba wakaingiwa na taharuki. Kwa nini? Kuna mtu ambaye ameingia kama mfalme. Na maandiko ikasema wakaulizana huyu ni nani? Kila mara ukiinuliwa watu wataanza kuuliza kwa nini imetendekaje? Wataanza kuonea wivu. Wengine hata hauwezi ukatarajia. Na wanaanza kutoa sababu why. Na maandiko inasema makutano wakajibu wakasema huyu ni Yesu. Nina makutano wakasema, tusome sisi wote.
Kutoka wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazarethi ya Galilaya.
Wakasema huyu ni nabii. Makutano wakasema huyu ni nani?
Ni nabii
Yesu
wa Nazarethi ya Galilaya.
Wakaelezea ni nani makutano. Na kisha maandiko inasema baada ya pale Yesu akaingia ndani ya hekalu. Acha sasa nimeanza sasa. Angalia hapa pia tena, hiyo nyingine ilikuwa tu ni kuelezea juu juu mahali tunaenda. Yesu akaingia ndani ya hekalu. Nimesema topic ni nini? Sasa tumefika. Yesu akaingia kwa nyumba ya Bwana. Na alipoingia kwa nyumba ya Bwana, kumbuka ameingia kama mfalme. Hajaingia kama mnyonge mnyonge. Hajaingia akaingia kwa nyumba ya Bwana.
Na alipoingia, maandiko inasema hakuingia akapigiwa makofi, hakuingia kwa nyumba ya Bwana. Hebu tusome sisi wote.
Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili wa
Wakiuza njiwa.
Imagine Yesu ameingia kanisani akatawanya watu, akafukuza washirika. Yule ambaye anafaa kuwaleta ni kinaya, amefika hekaluni akafukuza, si mimi nimeandika hivi, akawafukuza wote wote, si wachache. Hekaluni akafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza, akaangusha mali yao, kwa lugha nyingine akaangusha vibanda, akabomoa vibanda za kina nani? Wabadilisha fedha na viti vya waliokuwa wakiuza nini?
Njiwa.
Sasa nataka nikuonyeshe mambo mawili hapa, alafu tuombe. Ukiona hawa ambao walikuwa na waliokuwa wakiuza njiwa, tulisema kwa zile fivefold offering, ya kwanza ni gani? An heifer. Ya pili a she goat. Ya tatu a ram. Ya nne a turtle dove and a pigeon, right? Ya kwanza ni heifer, mwana ama ng'ombe. Wa pili ni mwanambuzi wa kike, ndume, kondoo, njiwa na mwananjiwa, si ni kweli? Akasema hizo levels, Mungu alipoingia kwa covenant with Abraham alimwambia leta hizo sadaka ndio tu I make a covenant. Na kwa hivyo hiyo ya highest ni ya yule ambaye amebarikiwa, na hizo zingine kila mtu kulingana na kiwango chake. Yule ambaye ni masikini kabisa wa chini alikuwa anatoa turtle dove and a young pigeon, njiwa na mwanajiwa. Kwa hivyo unaonyeshwa hii ni biashara ya watu ambao ni wa kiwango gani? Hawa ambao ni wale wanionee, nionee rehema, nisaidie, mpaka akaingiza hiyo kwa nyumba ya Bwana. Maandiko yanasema Yesu alipofika pale na wale ambao ni wabadilisha fedha, Shylocks, matajiri, hiyo inakuonyesha the two levels, matabaka mawili, matajiri na masikini, wote wako kwa nyumba ya Bwana wana, lakini the agenda imebadilika. Ile nyumba ambayo inafaa kuwa ni mahali ambapo watu wameifanya kuwa mahali commercial center. Na maandiko inasema Yesu alipoingia kama mfalme aliwatawanya na akawatawanya wote, masikini na tajiri, waliokuwa wanafanya biashara pale, waliokuwa wanauza wanabadilisha fedha, waliokuwa wanauza njiwa. Ehe, akawaambiaje?
Imeandikwa,
Hapo nyuma
Imeandikwa,
imeandikwa,
nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali
Hata nitumie ile Kiswahili napenda. Nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, itakuwa mahali pa, imeandikwa. Akawaambia imeandikwa, kila kitu kimeandikwa. Nyumba yangu itakuwa nyumba ya sala ama ya maombi, lakini nyinyi mmeifanya. Tusome, bali nyinyi, tuanze hapo.
Bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Hapo hapo tu nataka tuone kitu. Nimetulia ndio usingi nione kama unaona kile naona. Hebu rudia tena.
Akawaambia,
Nataka.
Nataka tuchukue maneno matatu tu. Number one, bali one to go.
Bali ninyi mmeifanya.
Mmeifanya. Bali nyinyi mmeifanya. Kwa hivyo hii nyumba ya Bwana inaweza ikafanywa na mtu kile anataka. Mwingine anaweza akaifanya mlima wake wa kubadilisha mambo yake. Mwingine anaweza akaifanya a den of thieves. Mwingine anaweza ikaifanya mahali pa kuharibu wakati. Mwingine anaweza akaifanya, saidia huyu jirani, msaidie. Sitaki kuangalia huko useme basi anaisema. Mwingine anaweza akaifanya mahali pa kulala. Mwingine anaweza akaifanya. Mwingine anaweza akaifanya. Bwana asifiwe sana.
Mahali pa kuongea.
Unajua huwa na nini? Hata niwaambie ka story kadogo. Nini hapa kuna watu walikuja mara moja na wakaenda tena. Nafikiri nilifanya kama hivi. Sababu wengine walikuja wakalala, mimi nikasema watu wakija wakuje waombe. Si carpet ni nzuri lakini si ya kuja kulala. So akija kama unalala usilale kabisa, alale pose ya maombi. Amen. Kwa maana nyumba ya Bwana haitaitwa mahali pa kulala, itaitwa mahali pa maombi, pa sala. Na kwa hivyo nafikiri wengine walisema huyo pastor ako strict. Lakini maandiko yanasema nyumba yangu itaitwa, lakini nyinyi mmeifanya. Na kwa hivyo hata wa leo ukija hapa kama unakuja kuomba, omba. Na ukisikia unalala, uta usilale hapa mbele, afadhali ulale huko nyuma kama umelemewa kabisa. Sababu hapa ni mahali, hisi sawa, ni mahali ambapo tunakuja kupokea kutoka kwa Bwana. Amen.
Amen.
Akasema lakini nyinyi mmeifanya. Sijui wewe umefanya nyumba ya Bwana nini? Wengine wajua, acha niwaambie jambo. Tukiwa hapa kwa nyumba ya Bwana tunakuja kwa ajenda moja. Na usiku wa leo ndio hiyo ajenda tumekuja. Tumekuja kwa nyumba ya Bwana kuomba. Tumekuja kwa nyumba ya Bwana kuomba. Tumekuja kwa nyumba ya Bwana kuomba. Amen.
Amen.
Na kwa hivyo kama ni kuomba, hivyo ndio tutafanya. Maandiko yanasema imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Next verse. Maandiko yanasema baada ya kufanya hivyo, sasa angalia. Baada ya kufanya hivyo, baada ya kuondoa kila ambacho si cha Bwana. Wengine wanakuwa kwa nyumba ya Bwana lakini wanakuwa absent minded. Wako kwa nyumba ya Bwana. Unajua kuna huyu mwimbaji aliimba. Sasa sikumbuki wimbo, wale wanajua hizo nyimbo. Akasema ni utandawazi. Utandawazi ni internet, ni kweli. Akaimba juu ya kizazi. Inaitwa hivyo ama inatamka vibaya? Hivyo. Sasa ngoja nikwambie. Kuna mwalimu alikuwa anatufundisha, na akifundisha wanafunzi wote wanakuwa huko kwa mtandao. Mwalimu anafundisha online na wanafunzi hapa wanadiscuss mwalimu. Huu lecturer si amalize. Na hivyo ndivyo tuko hata kanisani. Pastor anahubiri, mwingine ako FB, mwingine ako TikTok, mwingine ako kwa WhatsApp groups. Umefanya nyumba ya Bwana.
Tandawasi.
Nilisikia mhubiri mwingine akisema kwa kanisa yake watu wakifika wanazima simu. Na huwa nashukuru Bwana sana sababu ya kile papa ametufundisha. Wewe enda Bamburi ibada zote, hautasikia akiambia mtu zima simu, na it is in rare cases utasikia simu ikilia.
Wale wamekuwa kwa hizo bada, nimedanganya ama nimesema ukweli? What do they know? It is the same thing ambao kila mara tukija kwa nyumba ya Bwana tunakuwa na that discipline. Unakuja total concentration to what you came to do. You close other businesses. Acha nikuambie jambo. Wale ambao wana train army ama military, huwa wanajua kuna wakati wa kila jambo. Kama ni wakati wa simu, akipewa simu ataconcentrate. Hiyo huo wakati ukiisha, hata kama kulikuwa nini, kila mtu anazima na anaiweka. Why? Anaweza akamutask akashuti mwenzake. Those are the amejua kuweka akili mahali pamoja, total concentration kwa wakati fulani, then kama ameshift ameshift. Anyway, hiyo ndio nilikuwa naelezea kwamba kwa nyumba ya Bwana tukija hapa ni wakati wa kuomba. Naomba hivyo nikisema nisione mpendwa tuko kwa nyumba ya Bwana anaomba na hiyo si maombi. Ukija ni total concentration. Kama unaangalia hiyo kuwa ni kitu unafanya ambao ni ya maana. Ni wakati wa sadaka, sadaka. Ni wakati wa maombi, sisi wote tuko maombi. Sema amen. Nitakuonyesha kile ambacho kinatendeka hapa, ndio tunaenda kuomba. Kwa sababu kanisa lazima ikuwe hodari. Na kama kanisa itakuwa hodari, itakuwa hodari kwa maombi. Shukuru, asante Pastor kwa vile umerahisisha kazi yangu. Mimi sitakwambia usilete hao watu kwangu wenye wanahitaji maombi. Lakini kila ambacho huwa nahitaji na huwa nataka kila muumini ni Ephesians chapter 4 verse 11. Usiende hapo, tukaa tu hapo. Maandiko yanasema Mungu aliwainua for equipping, ili muumini atayarishwe, ili wewe utayarishwe, ili ukuwe hodari. Na napenda vile pastor amesema kwamba kitu ya kwanza unafundishwa in warfare, in defense. Na nikawa nafikiria maandiko yanasema the weapons of warfare are not carnal, they are mighty in God. Okay, sio hiyo. Hiyo imekuja tu by the Spirit. Ile nilikuwa nataka kusema inasema put on the arm of God. Na ikiwa nikiangalia all those four arm of God, the only defensive offensive weapon ni moja, the sword of the Spirit, which is the word of God. Ile ingine iko huko chini, where of which tuseme ni mbili, the word of God na prayer. Hizo zingine zote ni defensive weapon. Helmet, shield of faith ni defensive weapons, bracelet defensive, mshipi zote hizo zingine. Kwa hivyo unaonyeshwa au defense ama kwa umelindika iko ya maana sana. Na ili ukuwe umelindika hivyo, ni wewe ujenge uwezo uwe kiasi kwamba sikia hapa. Hapa kwa hii nyumba atuinue waumini ambao ni wadhaifu. Ni kila muumini kwa hii nyumba akuwe hodari. Sema amen.
Amen.
Huo hodari kiasi kwamba shetani hata akija akupate wapi utapigana na utoke na ushindi. Au utasema mimi nimeisha. Hata ukipatikana na hali ambayo nitatanisha uwezi, you know what to do kwa sababu umetayarishwa. Lakini kule kwingine wale ambao wanapenda spoon feeding, ni lini tutagrow? For how long mtu atakuwa spoon fed? Kila maombi unaombewa anategemea wengine. Growth ni wewe ujue kuomba. Hili tukishikana kama tunaombeana ni kutiana nguvu. Mambo yakija yale mazito unapambana, kama ni kuombea, ukipewa support kidogo umeovercome, umeenda juu. Lakini mradi tu sikia, kwa kanisa kwingine watu hawafundishwi maombi, pastor ndiye anaombea. Na akichukua nafasi ya kuombea sababu ameviolate vile Mungu amesema believers should be equipped for the work of ministry. Anachukua anawabebe ile kazi yao wanafaa wabebe. Wale wanakaa watoto hawakui, wanakaa wa kuhangaishwa na kusumbuliwa na vitu ambavyo ni very primary, vitu ambavyo ni very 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 vya chini kabisa, vinakuwa vya kuhangaisha wale wapendwa. Why? Hatawaki kuwa ama hawajafundishwa kulipa gharama. Nasema kwa hii nyumba kila mtu atalipa gharama. Kwa hatima yako utalipia gharama ya maombi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wewe Mungu amekupea everything you need. Sikia, wakati uliona Yesu alisema it is finished, na hiyo curtain ikapasuka, ilikupea access. Inasema kile ambacho ulikuwa unafanyiwa na kuhani, now you can do it. Na kwa hiyo kutoka pale Yesu akasema hiyo chapter ya watu wale the priest now ama the fivefold, kazi yao itakuwa kutayarisha waumini. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo waumini wakitayarishwa watafika hatima yao, watafanya kazi ya Mungu 100 kwa 100. Na the only way ya kutayarisha muumini, kitu ya kwanza ni kumfundisha na kumuonyesha afanyishe zoezi. Njia ya kusoma maombi si kwa kitabu, ni kuomba. Amen.
Amen.
Hata nikuonyeshe jambo. Muumini ambaye hajajenga capacity kwa maombi, yale mambo madogo madogo yatamsumbua ambayo hayafai kumsumbua. Akiona pepo kama hiyo ataanza kusema pastor ako wapi? Kitu ambacho Mungu amempa uwezo. He has everything. Asa angalia hapa. Angalia hapa. Kile pastor anatumia kutoa pepo uko nacho. Kile pastor anatumia kuombea mgonjwa. You have it, the Spirit of God. Na kwa hivyo hatuna spirit wawili ati ya pastor ni special. What we need ni kuwa na understanding na kuomba. Unajua kuna timu nyingine ilienda mahali huko Nairobi. Nimetoka JCC, karibuni sana. Glory to God. Wakaenda nje siku ya kwanza mapepo yakawarudisha. Na ikawafukuza mpaka kanisani. Mpendwa amepagawa akafukuza mpaka akawaingiza kanisani. Sasa wakasema sasa vile wamefika acha tumuombe hapa. Sasa kasema enda uniletee mafuta. Hiyo nakwambia ni story ya watu ambao unawajua wako CPC. Na hao ndio wamepokelewa, watu wametoka kwa nyumba ya Bwana kwa Pastor Lai. Yule mhubiri akauliza, nyinyi mmetoka kwa Pastor Lai kweli? Mmetoka JCC kweli? Lakini ni nini? Equipping ndio ambayo iko everything, kila kitu iko. Kila kitu kiko. Anointing iko, neema iko, mafundisho yako, lakini the ability to receive, kupokea haiko. Na kwa hivyo akienda anakuwa frustrated nje na kitu ambacho hakifai kumfrustrate. Lakini angalia hapo, andiko inasema baada ya Yesu kufanya hivyo, ukisikia amesema nyumba yangu itaitwa nyumba ya maombi, baada ya kuondoa kile ambacho kilikuwa hakifai kwa nyumba ya Bwana, baada ya kuondosha wale ambao walikuwa wamebadilisha nyumba ya Bwana kuwa chenye sicho, akafanya jambo. Tusome hapa hapo nyuma kila mtu. Verse 15 nasema, 13 nasemaje? 13 acha tuanze 13. Akawaambia, imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali nyinyi mmefanya kuwa pango. Next verse. La wanyang'anyi. Aha, go.
Na viwete wakamwendea mle hekaluni, akawaponya.
Sasa nataka tuangalie mambo mawili na tuombe. Nyumba ya Bwana ikifanyika mahali pa maombi. Okay, acha niweke vizuri. Wewe ukifanya nyumba ya Bwana vile ilikusudiwa tangu mwanzo ikuwa, ukifanya mahali pa maombi, ukifanya nyumba ya Bwana mahali pa maombi, katika hiyo nyumba ya Bwana, maandiko inasema nyakati za mwisho mlima wa Bwana utainuliwa, ulio nyumba ya Bwana imejengwa utainuliwa. Mahali ambapo nyumba ya Bwana ikichukua ile hadhi yake ama kuwa mahali pa maombi kwako, itakuwa ni mahali pa kuleta suluhisho. Sema amen.
Amen.
Ni kutoka kwa hiyo mahali nyumba ya Bwana ambayo imefanyika, nyumba ya maombi ikifanyika kwako, Inaweza ikafanyika kwako na ikataa kufanyika kwa jirani. Ongelesha huyo jirani, mwambie jirani yangu, nyumba ya Bwana inaweza ikawa nyumba ya Bwana kwangu na kwako ikawa kitu tofauti.
Jirani yangu, nyumba ya Bwana inaweza kuwa kwako kwa kitu tofauti.
Ikifanyika nyumba ya maombi kwako, utatoka na suluhisho. Sema amen. Ikifanyika mahali pa maombi, mahali umekuwa uoni, unaona giza, mahali kumekuwa upofu, utaanza kuona mwangaza. Yale mambo ambayo umeangalia ikawa uwezi ukaona mwangaza, uponyaji utaonekana. Mahali ambapo umekuwa ni kama umelemaa, Mungu atakupea uzima. Sema amen.
Amen.
Atakuletea uponyaji kwa yale ambayo yamekaa hayana uponyaji. Maandiko inasema wale ambao walikuwa ni vipofu na viwete wakamwendea kule hekaluni akawaponya. Sikia mpendwa, kuna watu ambao walikuwa wameteseka wakiwa kwa nyumba ya Bwana. Kuna watu ambao walikuwa wametembea kwa upofu wakiwa kwa nyumba ya Bwana. Kuna watu ambao walikuwa wamelemaa, lakini kulikuwa hakuna msaada mpaka Yesu akaja akarudisha the Lord's glory, akaondoa. Unakumbuka First Kings chapter 18, maandiko inasema Eliya akarejesha madhabahu ya Bwana ambayo alikuwa ameharibiwa, mpaka Yesu akakuja akarudisha madhabahu ya Bwana, mpaka alipokuja akaondoa. Maandiko yanasema ndio wengine wakapata uponyaji. Kuna watu ambao uponyaji wao ulikuwa umezuiliwa. Ambia jirani, usiwe ni wewe umezuia uponyaji wako. Ambia mwingine usiwe wa kuzuia uponyaji wa wengine.
Sio uponyaji wengine.
Kuna watu walikuwa ni kama kikwazo pale. Maandiko yanasema alipofanya hivyo, viwete vipofu wakamwendea, na walipomwendea mule hekaluni akawaponya wote, wakapokea uponyaji. Wenye walikuwa hawaoni kukawa ni kurasa mpya, wakaanza kuona, kwa sababu nyumba ya Bwana imefanyika kile yafaa kuwa. Wale ambao walikuwa wamelemaa kwa njia moja ama nyingine wakaponywa na Bwana. Acha nimalizie na verse 15 tuombe. Sisi wote tusome. Lakini
Wakuu wa makuhani na waandishi walipoyaona maajabu aliyoyafanya, na watoto walipopaza sauti zao wakisema, "Hosana Mwana wa Daudi," walikasirika.
maandiko yanasema lakini wakuu. Sikia, kuna wakuu. Ambia jirani kuna wakuu kwa hii dunia.
Kuna wakuu.
Wakuu, na hao wakuu walikuwa ni wakuu wa makuhani, wakuu wa watu wa dini, wakuu wa watu ambao ndio wanafaa kuwa mzaa. Maandiko yanasema walipoyaona maajabu aliyoyafanya, walipoona ameponya mtu, walipoona hatima imebadilika, walipoona vipofu wameona, na waliposikia watoto, sikia, watoto wakashinda wakuu akili, watoto wakipaza sauti hekaluni wakisema Hosana mwana wa Daudi. Yaani watoto wanashangilia, wanafurahia Yesu. Wakuu ambao wako na kola kwa nyumba ya Bwana wakakasirika, wakakasirika. Sikia, kuna wengine ambao watakasirika kwa sababu ya Bwana kuinua, hata wengine ni wakuu. Lakini nasema hata wakikasirika hauna budi kuinuliwa na Bwana. Watakasirika na Mungu atawarehemu huko mbele mbele, watapona ama hasira itaondoka. Sababu ni lazima wewe uingie yale majira Bwana alikupa uingie. Lazima ufanyike kile Bwana alikufanya. Lazima hii nyumba ya Bwana ilete suluhisho kwa wote. Acha nikuonyeshe jambo. Kwa nyumba ya Bwana kunakuja watu ambao wamejaa mambo. Wajua hata huyo jirani yako hapo haujui kile amebeba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu salimia huyo jirani yako. Mwambie jirani, kile nimebeba si chenye umebeba.
Jirani, kile nimebeba sicho umebeba.
Na ni kweli. Kila mtu hapa kuna mambo yake. Now all of us we have something ambao ni mambo mazito.
Si kila mtu ako na sweet story. Kuna wengine akiangalia mambo fulani anaona giza, ako kipofu. Kuna mwingine akijaribu ni mlemavu. Hata ukimwambia tunataka tuende mahali fulani, atakwambia sina fare ya kwenda, hata ile ya 30 ama ya 20. Lakini leo ni usiku wa uponyaji wa hizo area zote. Nasema leo ni usiku wa kupona hayo maeneo yote.
Amen.
Si neno. Inaweza ikawa wakati fulani, lakini majira ya mabadiliko imefika usiku wa leo. Hautatoka hapo ukaishi hayo maisha ya kung'ang'ana. Hautatoka hapo ukaishi kuona giza, uoni mbele. Lazima kuwa na mwangaza kwa maisha yako na kwa mambo yako.
Amen.
Maandiko yanasema wote ambao walikuwa hawana tumaini. Acha niweke kwa lugha ambayo inaeleweka, nitanafsi. Wale ambao wako na ukisikia hii walikuwa vipofu. Wale ambao walikuwa ni vipofu hawaoni kesho, hawaoni maisha itafananaje, Mungu akaleta mwangaza. Wale ambao walikuwa ni walemavu, hawawezi wakapiga hatua wakapona. Why? Kwa sababu nyumba ya Bwana imefanyika nyumba ya maombi. Sikia, kwa hii nyumba itakuwa nyumba ya maombi. Sema amen.
Amen.
Itakuwa nyumba ya Bwana ikifanyika nyumba ya maombi, inakuwa ni mahali pa miujiza, inakuwa ni mahali pa suluhisho ya mambo yote, inakuwa ni mahali pa kuleta suluhisho ya mambo yote ambayo unapambana nayo. Ukiyaleta kwa nyumba ya Bwana ambayo ni nyumba ya maombi, hata kama hiyo hali inakaa nje, suluhisho inapatikana. Lakini kama, na ndio maana nisema Mungu akisaidia, mimi kama hii nyumba iwezi ikawa anything else. Lazima ikuwe nyumba ya maombi. Hakuna mtu ambaye ataifanya anything else less than that. Kama niko hapa, sema amen.
Amen.
Sababu lazima ikuwe mahali. Papa aliposimama hapa alisema wakija hapa wagonjwa watapona. It can't be anything less. Lazima mgonjwa akija hapa, hata kama ni mgonjwa gani, apone. Lazima mtu akija hapa na burden ziondoke.
Amen.
Nyumba ya Bwana inakujaga watu ambao iliumbwa ikuwe mahali pa uponyaji. Wale ambao wamevunjika moyo wapone, wale ambao ni wagonjwa wapone, wale hawana tumaini wapate tumaini, wale ambao si ya wale ambao wako perfect, ni ya wale ambao mioyo yao inahitaji na lilia kitu, nafsi zao ziko na jambo ambalo Bwana lazima akutane. Wale ambao kila kitu iko sawa kwao ni kama chupa ambayo imejaa. Hata Mungu akitaka kumimina hakuna kitu anaweza mimina, hiyo chupa tayari imejaa. Lakini ni wale ambao wako empty, kwamba kuna jambo ambalo Bwana anahitaji akutane nalo. Akija hapa mtu kama huyo ambao maandiko yanasema Mungu, maombi ya mtu ambaye moyo wa kubondeka Mungu hata yadharau, ama moyo wa kubondeka Mungu hata dharau huyo moyo. Ndiye huyo mtu ambaye anakuja kwa nyumba ya Bwana, kwamba nikiangalia biashara yangu haifanani vile inafaa, haifanyi vile inafaa kufanya. Nikiangalia jamii yangu haifanani vile nataka ifanane. Nikiangalia mapato yangu haifanani vile nataka ifanane. Huyo ndiye mtu ambaye anakuja kwa nyumba ya Bwana na kumulilia naye Bwana alete suluhisho. Na kwa hivyo nimekuja kuchallenge usiku wa leo. Hii nyumba ya Bwana ni mahali pa maombi. Na pakiwa mahali pa maombi ni panafanyika mahali pa kupokea anything ile ambayo umetarajia kutoka kwa Bwana. Sema amen.
Amen.
Na kwa hivyo tunaenda kuomba, sikutaka nifike huko. Tunaenda kumuomba Bwana sasa hivi. Tunaenda kumuomba Bwana. Hautatoka hapa mpendwa. Sikia, mi wajua there are things tunaelewa in the spirit. Kwamba haya majira ya pili is a very sensitive season for 2026. Acha niseme vizuri. Kwa wale ambao watatambua na wajiweke, wajialign. Angalia hapo. Wale ambao ni wavuvi wa kitambo, hata wa kisasa, hata wa kisasa huko sasa nafikiri hakuna teknolojia nyingi. Wanajua kutumia waves. Yale mawimbi ya kijiji, anajua ile wimbi ambao ataenda against impeleke baharini katikati. Na kwa hivyo haya majira ambao tuko, lazima uelewe majira. Wengine wakiona mawimbi Kama mawimbi. Mwingine anaona mawimbi kama njia ya kumtransport imfikishe mahali anataka kwenda. Haya majira, wengine wakiona mawimbi, wewe utaona mawimbi. Sema amen.
Amen.
Itakuwa ni advantage yako ya to accelerate you ama to escalate you, uendelee ufike kwa hatima yako. Mambo mengine yanakujanga, sikia, mambo mengine huwa yanakuja, vita zingine, acha nielezee hii sababu inakuja. Vita zingine zinakujaga zinakaa kama zimekuja kumaliza, lakini si za kumaliza, ni za kuondoa kwa comfort zone, zikuingize mahali ambapo unafaa kuwa. Ziwa zinakusukuma uingie kwa hatima yako. Sema amen.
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 Na kwa hivyo kila ambacho unahitaji yanakupush ujue the potential that you have. Kuna mambo mengi Mungu ameweka ndani yako, lakini sababu ya the way system have wired us, tunaanza kufikiria chenye sicho. Mpaka mtu mmoja niwahi sikia hii story, angalia, acha nikwambianga story nimalize. Waliambiwa na mfalme yule ambaye ataogelea avuke yule ng'ambo ingine ya mto atapewa binti wa mfalme, na watu wakasimama pale wanatamani, lakini ule moto ulikuwa na wanaitwaje crocodile, wanaitwaje Kiswahili?
Mamba.
Mamba. Wanaitwa mamba.
Mm.
Wanaitwa mamba.
Eh.
Anaitwa mamba. Anaitwa mamba. Kwa nifahamu na huyo jirani kama anaitwa mamba. Muulize kama anaitwa mamba. Anaitwa mamba.
Kuna kitu inaitwa mamba.
Sasa huyo mamba na lizard anaitwaje? Selina, wewe ndio Mswahili.
Juice kafiri.
Eh?
Ha? Mjusi kafiri.
Anaitwa
Juice kafiri.
Joka.
Mjusi.
Mchuzi kafiri. Mchuzi kafiri. Juice.
Mjusi.
Okay. Sawa.
Mshaghali.
Sawa. Sasa hii ilikuwa na huyo mamba, acha tutumie huyo mamba. Lakini huyo bwana akasukumwa kimakosa akaingia na akajitahidi sababu ya kile ambacho kilikuwa kinamsukuma, akavuka ile ng'ambo ingine. Hakuliona mamba. Na alipovuka hiyo ng'ambo ingine, watu wakamuuliza, wanampigia makofi, wanamshangilia, anauliza nani amenisukuma? Nani amenisukuma? Sasa haikuwa kwa agenda. Hiyo inakwambia kuna potential ingine mpaka mambo mengine ya kusukume. Na yakikusukuma ndio utajua kumbe nimekuanga na uwezo wote na sijawahi jua. Vita zingine zinakuja kukusukuma ndio ujue kile Mungu amewekeza ndani yako. Na ukiona zinakusukuma usikae pale, ni wewe uinuke as you fight. Acha nifundishe kitu kidogo nimalizie. Kuna vitu zinaitwa mchakato ama processes. Kama unafanya refining ya ni nini sasa? Ni mafuta, crude oil nini? Swahili crude oil inaitwaje?
Lami.
Eh? Muulize huyo crude oil inaitwaje? Eh? Mafuta mbichi. Mafuta mbichi. Mafuta eh? Yaitwa hivyo. Mafuta mbichi. Hiyo mafuta mbichi wakati imewekwa kwa njiko sasa ama kwa mchakato ndio itengezwe itoke ile ambayo ni mazuri yasafishwe. Along the way kuna mambo inatokea. Kunatokea kerosene, kerosene mafuta ya taa, si ni kweli? Kunatokea zingine zinaitwa taa, sijui taa yaitwaje?
Lami.
Lami. Kunatokea ingine inaitwa sijui. Yaani kuna zingine zinatokea along the way, hazikuwa the agenda, but before tufikia ile agenda ambayo ni ile mafuta ambayo ni masafi, kuna zingine zinazalika hapa. Na hivyo ndivyo inafanyika. Wakati unapigania jambo fulani, wakati jambo fulani umejitahidi, kuna mambo mengine mazuri yanazalika pale ambayo yako yanaonekana. Sema amen.
Amen.
Kuna mambo mengine yanazalika pale as you You fight. Wakati unaendelea kujitahidi, kuna mambo mengine huku haukuona yanaanza kuonekana, yanazaa branches, kwa sababu umejitahidi na umejua the potential ile iko ndani yako. Nilikuwa nasema hivi kwamba haya majira ukiomba vita ama ukiona mambo ya kupambana unapigana nayo, na wakati umeinuka kupigana, as you fight, utashinda hizo na zingine huku umeona, na utafungua milango mingine yenye huku umejua kama iko. Amen.
Amen.
Yesu hapa amefunga biashara mbili kubwa sana. Nafikiri hata nikuonyeshe jambo nimalize. Hawa watu hata tufikirie. Unaona kama wakiuza walikuwa wanatoa sadaka hapo hekaluni ama walikuwa wanatoa ama
Wanyang'anyi.
Asante. Umebadilisha wazo yangu. Nilikuwa nafikiri wakifanya hiyo biashara walikuwa wanatoa fungu la 10. Lakini hata kama tuazimu walikuwa wanatoa. Lakini hata kama walikuwa wanatoa ama hawatoi, Yesu amefunga hii biashara. Na kile ambacho ameleta, angalia hapa, akifanani. Amefunga biashara alete maombi. Ukienda pale supermarket waambie muhindi, tufunge hii supermarket tunaleta kanisa. Watakuangalia. Watakuangalia sana. In fact, utauliza kanisa, utaweza kulipa hii rent wewe? Ataanza kuuliza hivyo. Lakini Yesu anasema hii si supermarket. Anafunga na anasema nafungua maombi. Kwa hivyo nafikiri kama ingekuwa leo angesema kutakuwa maombi ya morning glory, kutakuwa na maombi ya kesha hapa, kutakuwa na maombi yanaanza. Na kwa hivyo hiyo inakuonyesha maombi yakiingia suluhisho zinapatikana. Ukiona wale ambao walikuwa wamelemaa na wale ambao walikuwa hawaoni, wale ambao walikuwa wamelemaa kifedha, uponyaji wao ukaja. Wale ambao walikuwa hawaoni future, future ikaanza kuonekana. Yaani kile ambacho biashara haiwezi ikafanya, maombi ikafanya na zaidi. Sema amen.
Amen.
Usiku wa leo ni usiku wako wa kumwambia Bwana, nimejua suluhisho iko wapi. Sikia mpendwa, ukishinda kwa maombi, sijui kama nimesema vizuri, ukishinda kwa maombi, mtu anisaidie kutafsiria hiyo inamaanisha nini?
Even in prayer.
Eh? Hapa hilo nini inaendelea hapa? Hiyo inamaanisha nini? Muulize hiyo inamaanisha nini? Ah, yule. Inamaanisha nini hiyo Caleb? Wewe ndiye student. Ukishinda kwa maombi.
If you overcome through prayer.
Ehe. Sio kukaa kwa maombi siku yote. Good, asante. Ukiomba mpaka upate ushindi. Haimaanishi umeshinda siku yote. Asante. Nafikiri ni visawa. Utashinda kwa ulimwengu wa kawaida wa kiasili. Lakini ukishindwa mahali pa maombi, huku kwingine utang'ang'ana. Kwa hivyo ukipokea ushindi wako wa jambo lolote kwa magoti, huku kwingine yaweza kawia, yaweza kaa ifanani, lakini at the end of it itafanyika na utasema I knew this, I knew the results. Why? I determined them. Nilijua matokeo yatakuwaje sababu mimi niliamuru ama niliyapanga vile itakuwa. Sasa nimalizia kwa kusema hivi. Wewe Mungu amekupea uwezo wa kupanga mambo yako vile itakuwa usiku wa leo. Wa kupanga jamii yako vile itafanana. Uwezo wa kupanga vile biashara yako itafanyika. Amekupea uwezo wa sijui sasa Kiswahili ananichanga. Ni kubashiri ama ni kupanga ama ni kuamua vile itakuwa hata hii majira ya pili ya 2026. Mungu ametunenea mambo mengi, lakini ni wale ambao watajialign ndio watapokea.
Wale ambao hata njia laini wakipitwa, majira yakipita, yale Mungu amesema, sababu na shetani anapenda kuleta hiyo kusahau sana ama kuondosha watu wakose. Wakikosa majira, basi hiyo season imepita. Si kwamba Mungu hakuwa mwaminifu. Wale ambao wanashika wanapokea na inatendeka kwao. Wale ambao hawajashika ama waliondoshwa na mambo wakawa distracted, wanakosa ile baraka. Lakini naombea kila mmoja kwa hii nyumba, hakuna mmoja ambaye atakosa. Sisi wote tutajialign, sisi wote tutakuwa macho, sisi wote tutaomba mpaka tuone Mungu akitenda kwa maisha yetu. Sema amen. Maombi pa mahali pa maombi, nyumba ya Bwana, akawaponya wote, ama Kiswahili sijui asemaje, he healed them, akawaponya. Na alipowaponya wengine wakainuka. Kuna watu ambao wanafurahia kila kitu ikiwa haiendi vizuri na kwako, na kama utajua hivyo, tusimame kwa miguu yetu. Nilikuwa nasema kuna watu, simama kila mmoja wetu tuseme jambo na tuombe. Kuna watu huwa hawafurahii ama huwa wako na furahi, wanafurahia wakati mambo yako hayaendi vizuri. Kuna watu ambao hufurahia, kuna watu ambao wanafurahia tu mambo yako yakiwa hayaendi vizuri, lakini the moment yameanza kuchukua mwelekeo mpya, ndio utajua the reality. Na wewe ukijua hivyo, nimekuja kushawishi jambo moja. Ukijua hivyo, haufai kukubali hao watu waendelee kufurahia udhaifu wako. Nilikwambia siku moja, maliza form 4 nikaenda kutafuta kazi kule Nairobi. Kapata kazi moja ya kibarua ya mjengo. Mawe meusi, sijawahi ona hiyo mawe. Sijui inaitwa ya top, sijui ama inaitwaje, ni sawa.
Ndarugu.
Ama inaitwaje?
Ndarugu.
Ta?
Ndarugu.
Kubwa. Si kama hizi za hapa nje. Nzito. Tulikuwa tunaitoa kwa ghorofa. Sasa mimi singeweza mbili. Nilikuwa mnyonge. Nilikuwa mdhaifu sana. Na nilikuwa mdogo pia. Wale ambao nabeba nao, anabeba tatu. Sijui moja ilikuwa shilingi moja ama ni moja na, lakini mwanzo mwanzo yule bosi alipeana ofa mbaya. Kwa hivyo sisi wote tukagomea, tukakaa pale, hatubebi na hiyo. So ikapandishwa na nini, iliongezwa sumu, tukachangamka. Naomba Mungu atatusaidia. Hautaongeza sumu na iwe ni kitu ya kunini. Najua siku moja kuna hizi apps na nika apply ka loan, nikaona amenipea, nika decline.
Wachangamka.
Wakaniuliza, nikawaambia too low, I don't want that. Hiyo ni cheap sana. Kwa kushangaza wakaniongezea limit kubwa na nikakataa kuchukua hivyo hivyo, sababu nilikuwa tu nataka kuona kama iko real ama si sahihi. Ni nyakati za nyuma nikifanya nini, nilikuwa nafanya biashara, na kwa hivyo nilikuwa najaribu kila app yote, nazijua nyingi sana, zingine zilipea, zingine nikaviolate, lakini zote nilipa, hakuna yenye inanidai. Bwana asifiwe sana. Sasa angalia hapa, ilipoongezwa hiyo, tukichangamka, mimi nikaumia along the way. Sijui nilikuwa nimefanyia 300 hivi. Sasa ile mbio ni yakiisha, kazi imeisha na imehesabiwa. Kwa hivyo utalipwa kulingana na kazi ya mawe yako ndio yatahesabiwa.
Yako.
Sasa nikagongeka kidole, ikaniangukia moja, nikapasuka hapa kwa kucha. Sasa hiyo ni ile umekimbia mpaka damu imepata moto. Nairobi kuna baridi, si kama Mombasa. Lakini kukiwa na baridi hivyo, kuna sweat sababu ya ile kukimbia hapo, unapeleka unarudi, umekimbia juu ya ghorofa.
Sasa wakati nimesikia huo uchungu ukakimbia mpaka kwa moyo. Nikishika kidole hivi nikitaka kuruka. Wakafurahia sana wale wenzangu, sababu kazi kwao imeongezeka kama sitaendelea. Acha nikuonyeshe, wakati niliona wanafurahia nilikasirika mpaka huo uchungu nikaupuuza. Nikasema huu, nikafunga hicho kidole kakiambia tulia. Hamwezi mkafurahia wakati naumia. Hamutaifurahia. Tutapamba. Na nikajitahidi. Na huyu uponyaji uchungu ukaisha. Uchungu mwingine ni wewe unakubalia. Ukatulia mpaka nikabeba. Na nikasikia nimetosheka, tukamaliza. Mimi nimekuja kukuambia usikubali watu waendelee kufurahia sababu unapitia jambo fulani. You can do something. Sema amen. Na usiku wa leo ni usiku wako ukumwambia Bwana imetosha.
Amen.
Imetosha wewe kuitwa majina. Imetosha. Wafikiri hao walikuwa vipofu na wamelemaa. Walikuwa wapi? Naweza nikakwambia turudi hapo nyuma. Hapo hapo. Unaona walikuwa wapi? Kuna mtu anaona, tusome sisi wote nione kama utaiona.
Hekaluni.
Na
Tusome kwa sauti sisi wote.
Na vipofu na viwete
Kwa juu usiposoma utaiona. Haya, 1 2 go.
vipofu wote wakamwendea mle hekaluni akawaponya.
Kwa hivyo unaambiwa walikuwa wapi? Vipofu walikuwa wapi?
Nje.
Some tena tuone kama utaiona.
Na vipofu na viwete.
Hapo wakamwendea. Kwa hivyo kama unaendea mtu ako mahali na wewe uko mahali pengine, yeye ako wapi? Wakamwendea wapi?
Hekaluni.
Kwa hivyo tunaambiwa ama tunaonyeshwa hao watu walikuwa hawako hekaluni, walikuwa wanakaa aidha nje, si unajua, aidha kwa malango akiomba, akipiga saidia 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 sadaka kwa wale ambao wanaingia. Lakini wakati nyumba imefanyika ya maombi ikafunguka, hata hao wenye hawafai, hao ambao ni vipofu, nilikuwa nasema hata hao walikuwa wamepewa majina, ni vile hii basi nitakuelezea. Wengine wakaitwa vipofu waombaji, wengine yule amelemaa. Lakini wakati Yesu aliingia akaleta ufalme wa mbingu. Wakati Yesu aliingia na akaleta msingi ambao ni maombi, hii majina ikabadilika. Nasema usiku wa leo ni usiku wa kubadilisha majina mengine. Ni usiku wa kubadilisha hali zote, sababu umeingia mahali pa maombi.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua usiku wa leo
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nimetambua usiku wa leo
kwamba mahali pa maombi kuna majibu ya mambo yote, na ninaomba usiku wa leo Bwana, nikiomba nikapokee suluhisho ya hoja zote ambazo nitapeana mbele zako kwa jina la Yesu Kristo.
kwamba mahali pa maombi kuna majibu ya mambo yote, na naomba usiku wa leo Bwana, nikiomba nikuweke suluhisho ya haja zote ambazo nitapewa kwa jina la Yesu Kristo.
Sema mambo yote ambayo yameniletea mahangaiko, ambayo yameniletea kilio, ambayo yameniletea aibu, haja akafike kikomo usiku wa leo.
Mambo yote ambayo yananiletea mahangaiko, ambayo ameniletea kifo, ambayo ameniletea aibu, acha akafike kikomo siku ya leo.
Sema kutoka leo hakuna mtu ambaye atafurahia kwa udhaifu wangu.
Kutoka leo hakuna mtu ambaye atafurahia kwa udhaifu wangu.
Hakuna mtu ambaye atafurahia kuona machozi yangu.
Hakuna mtu ambaye atafurahia kuona machozi yangu.
Hakuna mtu ambaye atafurahia kuona umasikini wangu, kwa maana mambo yangu yatabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Hakuna mtu ambaye atafurahia kuona umaskini wangu, kwa sababu mambo yangu yanabadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Sikia mpendwa, nataka nikupe muda, sababu the primary agenda ya hii kesha, the primary according to me, kuna mambo Mungu aliweka ndani yangu hapa NYALI WEST, na mara nyingi hiyo ndio wanafundisha mambo mawili among many, two main. Number one ni maisha ya kila mmoja yabadilike, yafanane vile Mungu anafaa aliyaumba yafanane.
Amen.
Na one of the way ya kuyafanya ni mahali pa maombi. Hiyo hapa nitakwambia sana. Ni kuomba, ni knowledge, then you pray in that way. Na kwa hivyo kuna mambo utafanyiwa na mtu, ni wewe uinuke like Deborah. Ni wewe uchukue nafasi umwambie Bwana, nimetambua sababu uwezo wote umewekeza ndani yangu. Na mimi sababu ya hiyo ndio nasema napea kila mtu nafasi uende mbele za Bwana. Utaenda kuomba.
Number one, utaenda kuombea mambo yako, kile ambacho kiko your burden ndio the primary agenda for me hapa, ili Mungu mambo yako yabadilike. Yale ambayo yamekuwa hayafanani, mengine hali yao watu ilikuwa inakaa permanent. Wengine walikuwa wamesema huyu ni kipofu milele, huyu ni amelemaa milele. Si milele. Kwa nyumba ya Bwana kile ambacho kinakaa permanent kinabadilishwa na siku moja. Kile ambacho kimekatalia miaka na miaka kimesimama kama falme na mamlaka. Yesu akiingia kama mfalme, ukiingia kwa nyumba ya Bwana ambayo ni mahali pa maombi, kinasikianga sauti ya Bwana. Na mimi nasema usiku wa leo ndio usiku Bwana amekupea na amekuleta mahali pa maombi, ndio ufanye kazi yako, ufanye kile ambacho kinafaa. Ile nitakuombea na nitakushawishi, usifunge kinywa chako. A closed mouth is a closed destiny. Usijali na jirani yako. Umekuja kwa sababu kuna mambo ambayo kwa jamii yako lazima yabadilike. Pengine jamii yake iko sawa, kwa sababu kwa biashara yako kuna mambo ibadilike, pengine yake iko sawa, sababu mapato yako lazima yabadilike, pengine yako sawa, kwa sababu kuna mambo ambayo hautaki kuyaona kwako, kwa jamii yako, kwa extended family, na ni wewe Bwana amepea hiyo nafasi, si wote. Kwa hivyo kama Mungu amekupea hiyo nafasi, ni wewe ujue jinsi ya kuifanyia. Usichukulie yani omba mpaka. Niliambia wapendwa wengine, mwingine aliambia ungefanya mara 5 ama 6. Omba mpaka Bwana akwambie yatosha. Amen.
Amen.
Unajua Kornelio aliambiwa yatosha. Maombi yako imesikika kama memorial. Imekuja mbele za Bwana. Na wewe utaenda kuomba usiku wa leo with all your heart, whatever needs to die, acha ikakufa. Kila udhaifu, kila ulemavu ukafe kwa maisha yako. Kila upofu, hautatoka hapa utaona uone vizuri. Hautatoka hapa uone kama bado uone future, uone kesho, uone. Hiyo pia utaiona with clarity.
Amen.
Amen. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo,
Amen. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba kutoka leo mambo yangu yakabadilika.
naomba kutoka leo mambo yangu yakabadilike. Usiku wa leo unitie mafuta mabichi, sitakuwa mdhaifu,
Usiku wa leo unitie mafuta mabichi, sitakuwa mdhaifu,
sitakuwa mzembe, sitakuwa mnyonge.
sitakuwa mzembe, sitakuwa mnyonge.
Nitajitahidi, nitaomba na nitatoka hapa na majibu kwa jina la Yesu Kristo.
Nitajitahidi, nitaomba, nitajua kwa jina la Yesu.
Sema mambo ambayo yamenihangaisha kwa muda mrefu, yale ambayo yamekaa kama ni ya milele, usiku wa leo majira yako imekwisha.
Nihangaisha kwa muda mrefu, yale yamekaa kama usiku wa leo, majira yako yamekwisha.
Imba kama mtu ambaye ako na imani anamaanisha you are declaring something to your situation. Sema kila madhabahu, kila aibu, kila mahangaiko, kila upofu, kila ulemavu wa maisha yangu ukufe sasa.
Kila madhabahu, kila aibu, kila mahangaiko, kila upofu, kila ulemavu wa maisha yangu ukufe sasa.
Majira yako imekwisha, na inaingia majira ya ushindi, naingia majira ya kuinuliwa na Bwana.
Majira yako imekwisha, na naingia majira ya ushindi, naingia majira ya kuinuliwa na Bwana.
Kila madhabahu ambayo imenifuata, majira yako imekwisha, uishiwa na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Kila madhabahu ambayo imenifuata, majira yako yamekwisha, kuishiwa na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Sema madhabahu ya umasikini vunjika,
Madhabahu ya umaskini vunjika,
madhabahu ya magonjwa vunjika.
madhabahu ya magonjwa vunjika,
Unayavunja hivyo na yavunjike hivyo ndivyo nayavunja. Ni sawa, ni ya kwako, si ya kwangu unavunja. Sema madhabahu ya mahangaiko vunjika.
madhabahu ya mahangaiko vunjika,
Sema madhabahu yote imeleta aibu vunjika.
madhabahu yote yanaleta aibu vunjika.
Hautafuata maisha yangu tena.
Hautafuata maisha yangu tena.
Sema kila mapepo machafu, majira yako imekwisha.
Kuna upepo machafu, majira yako yamekwisha.
Sema nguvu za wachawi na wasiri, majira yako imekwisha.
Nguvu za wachawi na wasiri, majira yako yamekwisha.
Mimi ni wa kwanza, si wa mwisho.
Mimi ni wa kwanza, si wa mwisho.
Kutoka leo sitahangaika tena.
Kutoka leo sitahangaika tena.
Tena tangaza mwangaza kwa maisha yangu.
Tena natangaza mwangaza kwa maisha yangu.
Kila upofu uishiwe na nguvu, kila ulemavu uishiwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Kila upofu uishe na nguvu, kila ulemavu uishiwe na nguvu kwa jina la Yesu Kristo.
Sema nguvu za magonjwa, majira yako imekwisha.
Nguvu za magonjwa, majira yako yamekwisha.
Inua sauti yako uombe vile Bwana atakuwezesha. Ombea mambo yako ukimaanisha.
Hauna muda mwingi, lakini nimekupea nafasi kwamba Mungu atakusaidia. Utaomba uombe bila kujali, hakuna wimbo, hakuna chochote. Pambana, pigana kwa jina la Yesu.